Vilio tu ndivyo vimetawala hapa nyumbani kwa aliyekuwa mwanahabari wa Star TV Josephine Kibiriti. Baada ya taratibu zingine ndipo ibada ya misa ya kumwaga ikachukua nafasi chini ya viongozi wa dini wa kanisa la Roman Katoliki, na huu ndio ukawa ujumbe wao kwa wale wote ambao bado wanaishi duniani.
Sisi binadamu kwa hakika tunaweza tukakwaruzana hapa na pale, lakini tusisahau kuomba msamaha. Tuwaombe wenzetu msamaha na tumuombe Mwenyezi Mungu msamaha. Kwa hivi ndugu yetu Josephine alitukusanya hapa, anatuomba tumuombe.
Katika ibada hii ya kumwaga aliyekuwa mwanahabari Josephine Kibiriti imehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali, nao wakapata nafasi ya kutoa neno.
Sisi watu wa Lindi tumefiwa, na hii wote leo tuna majonzi. Niwaombe tuendelee kumwombea mwenzetu ili basi Mwenyezi Mungu aweze kumsamehe dhambi zake.
Marehemu Josephine tumefanya naye kazi nyingi kama jeshi la polisi na ameshiriki mara nyingi kwenye kazi zetu katika kulitangaza au kutangaza kazi zetu za jeshi la polisi.
Tutakuwa na safari ya kumpeleka kumuhifadhi huko Musoma, na baada ya hii processes tunaomba kila mmoja wetu mtuombee ili tuweze kusafiri salama.
Je, kwa wanahabari ambao walilala pamoja, walikesha pamoja, walizunguka pamoja kusaka habari huku na kule, nao wanasema nini juu ya kumwaga mpendwa wao?
Ni masikitiko kwamba katika miaka hii miwili tumepoteza waandishi wanne katika mkoa huu wa Lindi, wastani wa mwaka mmoja.
Kibiriti na Nanda ni wanahabari ambao tumekuwa tukifanya nao kazi muda mrefu sana. Ukizingatia mimi nimeanza kazi katika kituo cha Azam TV nikiwa mkoa wa Lindi. Kwa hiyo msiba huu umekuja umetuumiza sana sisi wanahabari.
Pengo kubwa sana. Pamoja na usaidizi utakuwa sasa utapungua kutoka katika familia yetu. Tulikuwa tunamtegemea katika mambo mengi ya kifamilia na mambo mengine ambayo ya kwa ujumla.
Kila nafsi itaonja umauti. Josephine Kibiriti baada ya hapa mwili wake umesafirishwa kupelekwa kwao Musoma kwa ajili ya maziko. Muhammad Nyaulingo, Azam News.